Haya ni matokeo ya kidato cha nne. Moja kwa moja niweze kualika tuweze kutazama matokeo ya kidato cha nne kwa mwaka 2024. Wale wote waliofanya mitihani yao mwaka 2024 ambao wanatarajia kwenda kujiunga na vyuo pia na kidato cha tano mwaka 2025. Karibu tuweze kutazama matokeo ya kidato cha nne mwaka 2024. Basi tutafuata njia zifuatazo kuweza kutazama matokeo hayo. Kikubwa fuatana na mimi mwanzo hadi mwisho kuweza kutazama. Kama ni mara yako kwanza kufika hapa, tafadhali hakikisha unabonyeza neno subscribe, alafu kisha uweze kuelekea Google, ambapo huko utakwenda kwenye sehemu kama hii, ambapo ukifika sehemu kama hii ndipo sehemu tutakapoanzia safari yetu ya kuweza kutazama matokeo ya kidato cha 4 mwaka 2024. Kama ni mara yako kwanza kufika hapa, hakikisha unabonyeza neno subscribe, alafu kisha toa comment yako hapo chini. Aidha kama utashindwa kutazama matokeo haya, unaweza ukatoa maoni yako hapo chini, nikakutazamia nikakusaidia kuweza kutazama. Basi hakikisha unaandika neno NECTA wakati wa kusearch pale, andika necta.go.tz, au unaweza ukasearch tu neno NECTA ili isiwe shida, ukasearch neno NECTA. Kama simu yako internet yako hauiamini sana, basi search neno NECTA. Watakuleta sehemu kama hii hapa, ambapo utakubidi uweze kubonyeza maneno yaliyoandikwa hapo. Watakuleta sehemu kama hii hapa ambao ni NECTA Home. Ukifika hapa basi inakubidi uweze kufungua hapa kwenye video vitatu. Ukifika hapo basi utapata kuona kwamba kuna sehemu ya home, about, exam types, registration, result, service, publication, FAQ, mrejesho, contact. Bonyeza hapa kwenye result. Sisi tunakwenda kuangalia result. Matokeo ya kidato cha matokeo ya darasa la 4 CFNA Standard 4 National Assessment, hayo tayari yameshakwisha kutoka. PSLE yani Primary Standard Result mwaka 2024 yameshakwisha kutoka. FTNA Form 2 National Assessment matokeo hayo yameshakwisha kutoka. Kilichobakia ni matokeo ya kidato cha 4 mwaka 2024. Kwa hivyo bonyeza hapo kwenye CSEE ambao kirefu chake ni Certificate of Secondary Examination Education. Basi ukifungua hapo watakuleta sehemu kama hii hapa, ambapo hapa hakikisha wameandika mwaka 2024. Mwaka 2024 ndipo unapotakiwa kuweza kuona na ndipo utakapofungua. Basi kama hawajaandika basi unaweza kurudi hapa hapa nikakuelekeza jinsi gani ya kufanya, au ukafuata hatua zifuatazo. Au kama utashindwa kabisa, andika jina lako hapo, andika namba ya mwanafunzi, andika shule ya mwanafunzi na namba ya mwanafunzi. Andika shule, jina la shule na namba yake tu basi. Ukiandika hapo basi mimi nitakuja kuangalizia faster na haraka, kisha nitakusaidia matokeo hayo utaweza kuyatazama moja kwa moja. Andika kwenye comment hapo chini. Ila kitu cha muhimu ni kwamba hakikisha umebonyeza neno subscribe. Ukibonyeza neno subscribe ndipo nitakapopata taarifa kwamba mtu fulani amesubscribe kisha ameweza kutoa maoni. Hii ni muhimu sana. Ukibonyeza neno subscribe ni muhimu sana kwa sababu nitapata taarifa. Taarifa nitaletewa moja kwa moja, hata kama niko offline au niko sehemu gani, basi taarifa zitanifikia. Nitapewa SMS kwamba mtu fulani ka subscribe, halafu kisha ametoa comment. Kwa hivyo nitapewa ujumbe huo ambao ujumbe huo utanifanya niweze kukupa kwa haraka matokeo kwa haraka yale ambao aidha unahitaji kuweza kumtazamia mtu, kama utashindwa kutazama matokeo haya, kwa sababu siku hizi huwa internet zinasumbua kama unatazama na huwa inakuwa ni ngumu sana. Basi kikubwa cha muhimu ni kwamba tuendelee na hatua nyingine. Ukishafika hapo utaona kuna sehemu imeandikwa result link. Bonyeza hapo kwenye result link. Ukifungua atakuleta sehemu kama hii hapa. Sehemu kama hii ni sehemu ambayo unakuta ina shule mbalimbali. Kama utashindwa, utaangalia shule unayotafuta, macho yatauma, utashindwa kuweza kutazama, basi nakuomba uweze kufuata hatua hizi ili kusudi uweze kuwa rahisi. Hapo kwenye simu yako kuna video vitatu hapa juu, vibonyeze. Alafu kisha njoo hapa kwenye sehemu ya find in page. Ukia find in page hapa unaweza ukaandika namba ya shule. Kama ni mfano kama hii shule ni 42, alafu 42 labda 50. Namba shule zote hapa hazifanani namba. Kwa hivyo kila shule na namba yake ni tofauti na namba nyingine. Kwa hiyo ukiandika namba itakuletea. Lakini pia kama una majina ni vizuri ukaandika majina pia, Mwananchi, labda shule kama Mwananchi. Ukiandika watakuleta hapa. Hiki ni kituo, center ni kituo. Hapa wamefanyia wale ambao ni labda wale ambao ni tofauti na wanafunzi wa kawaida. Kama unatazama utabonyeza kwenye kituo hapo. Lakini kama umefanya mtihani wewe ni mwanafunzi halali, umefanya wa mwaka huo huo, hii center ni kwa ajili ya wale lisita. Lakini kama unataka basi utabonyeza hapo ambapo watakuleta kwenye shule maalum. Shule maalum ndio hii hapa. Kwa mfano hii ni Mwananchi. Ukibonyeza hapo basi watakuletea matokeo moja kwa moja na utaweza kuyatazama. Haya hapa kitu cha nne utaweza kuyatazama moja kwa moja.
Hayo hapo ni kwa mfano, hii ni shule ya Mwananchi. Kwa hivyo utapata kuona hivyo. Sasa pia unaweza ukatazama labda ukaandika tena namba, labda ni namba 82, 87, 87 itakuja hii hapa. 87 huyu hapa. Itakuwa ni virahisi kwako kuweza kutazama. Hivi ndivyo ambavyo njia natumia kwa wale wote ambao huwa wanatoa comment dhidi ya wanafunzi ambao wanahitaji niweze kuwatazamia matokeo. Huwa naandika tu namba hapo, akiandika jina la shule. Nikienda kwenye jina la shule na search pale, labda tuassume kwamba jina la shule labda mtu anahitaji nimtazamie shule, labda ni shule fulani ambao ni aidha ni shule ya Igoma, labda Igoma, hii Igoma italeta nyingi. Igoma mimi ninaitaka hii hapa. Kwa hivyo nitabonyeza hapa kwenye Igoma. Kwa hivyo wakileta hivi basi labda namba mtu aliandika ameandika namba labda namba 255, 200 labda 75, 275 ni mmoja tu, huyu hapa. Huyu hapa 275. Kwa hivyo 275 inakuwa ni hii hapa. Kisha nabonyeza hivi na copy matokeo yote ya huyu hapa, naenda na paste kule kwenye comment ya mtu ambaye ameweza kuomba. Kwa hivyo kama na utashindwa, hakikisha unafanya hivi ni kuangalizie faster. Ila cha muhimu ni kufuata masharti niliyokupatia. Kitu cha kwanza, hakikisha unabonyeza neno subscribe. Hakikisha unabonyeza neno subscribe, ndipo nitakapopata nafasi ya kuweza kukutazamia vizuri vizuri na kiurahisi zaidi. Basi kwa leo niseme sina la ziada, natoa shukrani zangu za dhati kabisa kama umeweza kufuatilia mwanzo hadi mwisho. Niseme asante. Kama umeshakwisha kubonyeza neno subscribe, basi nasema asante. Tuko pamoja sana, endelea kufuatilia hapa jinsi gani ambavyo unaweza kutazama na kufuatilia taarifa mbalimbali hapa Jepson Paul TV na vitu vingi ambavyo huwa tunavitoa siku zote hapa. Sisi kama sisi tunatoa shukrani za dhati kabisa kwa kuweza kuwa na sisi muda pindi tunapotoa video hizi.